Mama yake na Zuchu amewasha moto, na sasa hivi tunasema watu wanasikitika tu kwa hiki ambacho tunakiona. Yaani Diamond Platnumz pia huenda haamini kwa sababu mama ameamua kuingia front line kwa ajili ya kumpambania mwanaye, lakini kwa bahati nzuri pia tuliona Diamond hakubaki nyuma, aliongea pia kwake machache and then akakaa pembeni. Mashalavu pia. Sasa huyu ni Bi Khadija Omar Kopa kwa sababu amepigwa na matukio mengi sana hapa katikati na Mange amemdhushia vitu vingi, tuseme hivyo. Sasa mama yake na Zuchu bana amekuja sasa mwenyewe mzima mzima, na haya ni majibu yake kwa kila kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni majibu kwenda kwa DC wa Instagram. Huyu ni Mwijaku bana. Sitataka kabisa leo kupepesa macho wala kupoteza time yako, ila wanchi wanchi tuzame kwenye majibu ya mama yake na Zuchu juu ya haya yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tutaanza hapa. Vita ilianza jana kule nilikokujuza baada ya Mwijaku kuchukua picha kama tatu hivi, zilikuwa tano bana. Alikuwepo Masharavu, alikuwepo Zuchu, Gigmane, Mange, lakini pia mtu mwingine ambaye aliongezeka pale ni nani pale? Okay, Zuchu, Gigmane, okay, Masharavu, Mange mwenyewe, Abigaili. Okay, sawa. Huyu mwingine alikuwa ni Abichamzi. Hawa ni wale wote ambao wamehusika kuchafua kwenye mtandao wa kijamii. Wanakumbuka kile ambacho alikizungumza, matusi yakawa mengi sana. So Bi Khadija ni kama hakupendezewa na yale maneno ya Mwijaku, na finally hajaishia pale. Haya ndiyo maelezo yake kama mama mzaa chema, kama mama mkwe, kwa kuwa Mwijaku bana alizungumza vitu vingi sana, lakini nimeona pia amemkumbusha Mwijaku kwamba asisahau alichowahi kufanyia na Menina bana, siongee sana. Mimi nafikiri embu acha kwanza nianze na haya mambo ya Bi Khadija bana. Mama anatakiwa kuwa hivi bana, kaa mbele kabisa. Ujumbe wa kwanza aliandika akimuuliza Mwijaku sasa, anasema mamako ni nani? Mamako aliyekuzaa peke yake, maana ndo unayemheshimu mwanamke mwingine yeyote humuheshimu wewe. Achana na mimi, shughulika na domo lako unalohangaika nalo kwa kutokana watu, kukuadia watu, kuombaomba kwa design yake, kujipendekeza kwa wenye pesa na kujitoa fahamu unapoona kuna hela. Achana na mimi, ita Mwijaku. Sijui unanielewa? Huu ni ujumbe wa kwanza wa Bi Khadija Omar Kopa. That told you, mambo ni mengi. Huu ni wa kwanza tu. Second one ni huu hapa. Anasema wewe hukusoma dini gani imesema umdhalilishe mwanadamu mwenzio kwa njia yeyote? Wewe ni mdhalilishaji wa wanawake, mpaka picha za utupu umetuma kumdhalilisha. Leo unajifanya unajua dini. Nijibu kwa aya. Aya gani imesema umdhalilishe mtu? Nilikwambia nataka mtu adhini. Nilikwambia nataka mtu adhini mimi. Nimekwambia ndoa unaona dili, kwani mtu huolewa na aliyeandikiwa naye. Nani anayetaka mtoto wake azini? Wewe una kipwate, unajiona wewe peke yako hapa duniani, uko sawa. Wakati unayoyafanya huyaoni, unayafumbia macho kwa kuwatolea wenzio maneno ya karaja. Unajifanya unachekesha, unafikiri watu wanapenda unaowafanyia au hujasikia. Atemdhalilisha mwenzie naye atadhalilishwa mara 100. Sasa hapa amekumbusha pia kwamba DC yeye pia amewahi kudhalilisha mwanamke, kwa maana ya kama nilivyokujuza, unakumbuka ile issue ya Menina. Hiki ndio anachokizungumzia Bi Khadija Omar Kopa. Japo sio vitu vizuri kuzungumzia kukumbusha, lakini hakuna namna kwa sababu Mwijaku ndo anayataka, acha yakumbushwe tu, tufanyeje? Bana, lakini nimekujuza tu kwamba huo sio ujumbe kwamba ni wa mwisho. Tunayo mengi hapa, labda uchoke wewe tu. Huu hapa ni mwingine tena. Hapa Bi Mkubwa anasema aliyekosea ukikutana naye mbona humsahihishi? Ndo kwanza unajipendekeza kama umekusudia kumsahihisha, ningekushukuru sana, maana ingekuwa umefanya jambo la maana sana. Lakini unapokutana nao wewe ndo wa mwanzo kupalilia zinaa ili upate ugali. Omba omba wa taifa. Bana, hili ni jina jingine la Mwijaku, anauita omba omba wa taifa DC. Mwijaku bana kidogo akaona ngoja nikujibu kidogo mama. Sikae kinyonge sana kwamba ndo vidonge vimeniingia sasa eti kana kwamba mimi hapana. Na mimi nina jibu langu bana. Huyu Mwijaku akaja kusema hivi, official Khadija Kopa, fata maamrisho ya dini, usinifate mimi mama yangu, itafute pepo. Kwani sasa Khadija amemuelewa.
Khadija akaja kumwambia, wewe Mwijaku, na mimi nakusikitikia sana, mwanaume mzima unafanya mambo ya kike, pole sana Mwijaku. Mwijaku akasema hivi, usipoteze maana mama yangu, tafuta pepo, sisahau hizo sifa walikuwa nazo watoto wako wa kiume, mie sio wao mama yangu, au mpaka nimtaje? Hey, vita hii kali. Nilikujuza haiwezi kuisha mpaka ishe tena, kwani ndio tumemaliza bwana we, bando lako tu. Khadija Kopa akaja kusema hivi, ngoja tu utayaona, si umezaa wewe, Mungu aniweke nikuone. Domo kaya utafanya nini wakati wako ukifika? Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe tia water. Tia maji Mwijaku. Mwijaku bana akaja kusema hivi, Bi Khadija, sio kwamba siwezi kujibu mie tena hapa. Mwijaku akaja kusema hivi, mie mtoto wangu hawezi kuwa kama wako, inshallah hawezi kabisa tena, fana udhuru billahi. Tena fana udhu billahi mindahali na siwezi kuchekea uzinzi waziwazi na nakupa uhakika inshallah. Jamani, kuna vitu kusoma shughuli, mambo ya Kiarabu. Basi sawa bana, mimi kwa leo ngoja nifanye kama na sign out hapo, kwa sababu jumbe ni nyingi as I told you. So let me sign out midday hapa. Niko sehemu hivi na kura zangu upepo, lakini nakufahamisha kile ambacho kinaendelea ku happen right now. Hivi ndio Hot Chamber hufanya. So enjoy, twende sawa. Upepo ni mingi, mambo ni mingi. SMB.